Hilda rafiki yangu, nimekuja kukuomba ushauri. Hivi unajua mimi nina mimba ya mzee?
Una mimba ya mzee?
Mzee huyo huyo ndo anayenilipia kodi.
Sasa itakuwaje?
Ndio maana nimekuja kwako ili uweze kunishauri.
Mzee Pachana, vipi hapo mlangoni kwa mtoto?
Ah, hamna mke wangu. Yaani si unaona vitasa hivi mke wangu vimechoka sana. Yaani na mpango nibadilishe vitasa vya nyumba nzima. Wewe mwenyewe si unaona kilivyolegea hivi. Si unaona kama hapa kitasa hamna huu mlango. Unaona? Sasa hii daiki tulisema chumba cha wageni. Sasa mgeni akija atalala katika hali hii mke wangu kweli? Eh? Angalia hapo. Mlango wa chooni pia hauna kitasa. Sasa tufanye mabadiliko ya nyumba yetu mke wangu wewe, au sio?
Mzee Pachana, kwa nini unakuwa hivyo? Eh? Kwa nini unakuwa hivyo na kuuliza? Kwa nini jogoo hapandi mtungi? Na kwa nini huingii mchezoni ipasavyo? Sababu gani? Una umri wewe wa kufikia kiwango hicho? Au unanisaliti wewe? Una mwanamke mwingine huko nje? Sikuelewi maana yake. Maana ya ndoa ni nini? Nini maana ya kukaa kwenye ndoa mke na mume? Vinavyounganisha ndoa nadhani unavijua. Nikwambie kitu. Ili nyama uitafune vizuri, ni lazima ikatwe. Ikiwa wewe kisu chako kidugi, hii nyama naikata na nini ili nipate kuitafuna vizuri? Nisikilize. Kama hiyo kazi huiwezi, basi haina maana ya hii ndoa.
Mke wangu, kwanza ni kuombe radhi. Ni kweli unalolisema, lakini hii yote kutokana na changamoto tu za hapa na pale, msongo wa mawazo. Mwenyewe unaona tunavyoishi humu ndani, kila siku sisi ni watu wa kulumbana tu eh? Sasa hata hiyo radha ya kufanya kazi ipasavyo inatoka wapi mke wangu eh?
Ndio sababu hiyo. Kwa hiyo ndio sababu huna furaha. Tuliongea na tukayamaliza, na kila mtu akawa na furaha humu ndani. Shida iko wapi? Na mimi najua ukiingia kwenye ule mchezo kila mmoja ana furaha. Sasa wewe furaha kwa nini iondoke katika hilo tendo? Hii ni mara ya mwisho. Hii ni mara ya mwisho. Vikizidi tumalizane. Haina maana ya hii ndoa. Maana ya ndoa, kinachounganisha ndoa ni hiki. Ikiwa hiki ukiwezi, ndoa iko wapi?
Mama Ida, sasa mbona hivi vitu vidogo tu mke wangu vinazungumzika eh? Mke wangu Hilda, uko wapi? Sasa nisikilize, fanya haraka sana uje hapa nyumbani. Ah, maswali mengi ya nini? Wewe njoo hapa nyumbani, kuna tatizo kubwa sana. Wewe chukua hata pikipiki wai hapa nyumbani kwanza.
Haya, sawa. Nakusubiri hapa nyumbani, mimi sitoki mpaka wewe ufike.
Hii leo ngumu kumeza, nyepesi kulewa. Si mchezo.
Kama mbona unanidharau sana wewe? Hivi wewe kutembea na yule msichana anayechezesha michezo? Wewe kutembea na Lulu? Au kwa sababu hizo hela zake za michezo ndo zinakuchanganya wewe akili, si ndio?
Lei, ukitaka kuishi maisha ya furaha, usiruhusu akili yako iweze kudharau mwili wako. Yeye inamaanisha utu wako. Hivi hayo yote wewe umeyajuaje?
Eti hayo yote umeyajuaje? Mwanamume mzima kabisa unasimama kuniuliza maswali kama hayo. Hujisikii vibaya, huoni haya? Unafikiri dunia ina siri? Nakuuliza, unafikiri dunia ina siri? Kila jambo unalolifanya, hata hiyo saa 7 usiku litajulikana tu kwenye huu ulimwengu. Sawa eh? Kanu, ila unajua kabisa mimi nakupenda.
Yaani sikujua kama naishi na shetani kwenye kanisa langu. Kumbe ndo maana siku zote ulikuwa unajifanya unamtetea Kanu, oh, Kanu, Kanu, Kanu anakupenda Kanu vile. Kumbe wewe ulikuwa unamtaka eh? We dada. Sasa we sio chawa tena, we ni kunguni eh? Yaani uko unanitafuna pasipo mimi kujifahamu. Eti Kanu nakupenda. Kwa hiyo ulikuwa unategemea nini? Kwa hiyo ulikuwa unaniunganisha na yule kaka ili unipate mimi, si ndio? Ha? Haya sasa nimeshawaona. Na huyo wapo bwana wako yule pale? Malaya mkubwa wewe. Tutaonana.
Mama Hilda, habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante. Mbona umekaa hivi, unaumwa?
Wewe sema kilichokuleta bwana. Mimi niache kama nilivyo. Msaidie nini?
Kuna jambo naomba tuzungumze
Linahusu nini?
kuhusu mwanao Hilda.
Hilda amefanya nini? Hem, nenda bwana.
Ni jambo la muhimu Mama Hilda. Ni jambo la muhimu lakini
Nimekwambia ondoka. Sasa kusikiza habari za mtu saizi. Na mambo yangu kibao saizi yananichosha. Bado nisikize tena habari za watu. Hem, nenda zako bwana.
Mama Hilda,
We, toka bwana.
ni jambo la umuhimu.
Nimekwambia ondoka. Toka bwana. Unasubiri nini hapa? Hilda, Hilda. Unataka kufanya mambo yako saizi unataka kunichanganya saizi mimi na mambo yangu nikasikize mambo ya mtu. Umbea tu.
Mama, kama unajisikia vibaya sana nikupeleke hospitali.
Hapana. Ugonjwa wangu sio hospitali mwanangu.
Lakini mimi mbona nakuona kama hauko sawa.
Nikibaki peke yangu na imani nitakuwa sawa. Asante kwa ukarimu wako mtoto wangu.
Usijali mama, huo ni wajibu wangu kama mtoto. Ni lazima nikuhudumie kwa sababu wewe ndio mama yangu. Kwa hiyo hata usiwaze.
Asante mwanangu. Asante.
Basi mimi naona bora tu nikuache.
Lei, muda umeenda sana sasa. Ngoja mimi niwe nyumbani niende nikapumzike.
Kanu, kama ikitokea utaondoka usiku huu, mimi nitajioa. Nakuomba tu nipeleke ndani nikapumzike.
Maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Sweet Daddy, kwani kimetokea nini?
Ah, kitokee nini mpenzi wangu? Si unajua tena mamako? Nimekataa kushiriki tendo na mamako. Ndio vile unamuona vile anajilazalaza.
Ah, oh. Sasa nimepata majibu. Kumbe ndio maana alikuwa amejilazalaza pale kama mtoto alionyimwa kachori, eh?
Umeona?
Ila Sweet Daddy, nataka unipeleke chumbani ukanishikishe adabu.
Ah, mpenzi wangu chumbani tena?
Yeah.
Usicheleweshe mambo. Ukiona wingu mwamvuli ndio unapokunjuka. Shughuli tunaianzia hapa.
Sweet Daddy.
Kanu, hauna sababu ya kuogopa tena, maana kila kitu kimeshaisha jana, na Hilda ameshatambua kuwa mimi nakupenda. Hataki kukuona wewe na hata mimi ananiita msaliti.
Lei, si umeshapata ulichokuwa unakitaka? Sasa naomba uniache.
Shoga yangu, kwani jana ulikuwa na shida gani? Nimekuja kwako umenifukuza kama mbwa. Ulikuwa na nini?
Nisamehe tu mwaya. Unajua mimi nikishakuwaga na mawazo yangu nimetulia hivi. Sipendagi kuongeleshwa wala kufanywa chochote kile. Yaani nataka nikae peke yangu, nitafakari tu juu ya mambo yangu ambayo yananisumbua. Nisamehe. Yaani ndivyo nilivyo kusema kweli.
Basi ulinipa wasiwasi, nilijisikia vibaya. Hebu tuachane na hayo mada shoga yangu. Hivi Hilda na babake wana mahusiano gani?
Sasa umesema Hilda na babake. Si mtu na babake jamani. Sasa hayo mahusiano jamani ya kuuliza kweli?
Kwa macho yangu mawili namuona Hilda na babake wanatoka guest.
Hivi unachokiongea kweli kinatoka mdomoni kwako au unaropoka tu?
Shoga yangu, ninachokiongea kinatoka mdomoni kwangu na nimekiona kwa macho yangu. Lakini sina hakika sana kama wamefanya.
Hilda na baba yake
Ndio.
wanatoka guest.